Habari gani mtazamaji wa Bongo Live, unavyoendelea kutufuatilia, hapa tuko moja kwa moja kutoka nyumbani kwa marehemu Reginald Mengi, ambapo tumeona si vibaya tukikuletea tweet na posti mbalimbali za watu mashuhuri kutokana na msiba huu wa mzee wetu bilionea huyu, mmiliki wa mwenyekiti mtendaji wa IPP Mheshimiwa Reginald Mengi, marehemu huyu. Hapa tuna posti na tweet mbalimbali za watu mashuhuri, tukianzia na mwanasiasa Nape Moses Nnauye ambaye ameweza kuposti ama kutweet na kuandika Mzee Mengi, umeacha alama kubwa, nimejifunza mengi kwako, rafiki, mshikaji, kiongozi na mzazi. Ulinifundisha kuwa kukata tamaa ni dhambi. Msalimie mzee Sita, mkumbushe kile kikao chetu cha mwisho nyumbani kwako. Pumzika kwa amani Dr. Reginald Mengi. Naye Professor J, huyu msanii wa hip hop na mbunge wa jimbo la Mikumi, ameweza kutweet RIP Mzee Mengi, umeacha alama kubwa sana kwenye jamii yetu, tangulia nasi tunafuata. Lakini pia mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group Joseph Kusaga ameweza kutweet na kuandika RIP mzee wangu, hashtag Reginald Mengi. This has been a trauma year for our media industry. Lakini tukimalizia na bilionea mkuu, bilionea namba moja, bilionea namba moja kwa nchi yetu ya Tanzania, na ambaye ni mwekezaji mkubwa kwenye nchi yetu, ndugu yetu Mohamed Dewji ama Mo, ameweza kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Hashtag RIP Mengi. Mtazamaji wa Bongo Live, hizo tu ni baadhi ya tweet na posti kubwa ambazo tumeweza kukuletea kutokana na msiba huu wa mzee wetu Reginald Mengi. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amin. Tutaendelea kukujuza na tunakusihi uendelee kufuatilia Bongo Live muda wote. Mimi ni Hood Baro.